Somo letu linasema zaka inafungua mlango wa kufanikiwa kwako. Zaka inafungua mlango wa kufanikiwa kwako. Somo hili la zaka tunalielewa kwamba Mungu anahitaji watu wamtolee zaka, lakini tumekuwa na uzito na ukakasi juu ya maisha yetu, hasa katika hali ya kumtolea Mungu zaka. Na ndiyo maana Mungu ameniwezesha leo niweze kukufundisha katika maisha. Ukitaka utembee na baraka za Mungu, ukitaka Mungu akuwezeshe ili usikwame katika shughuli zako, katika mipango yako. Na ndiyo maana Mungu ametaka nikufundishe ili uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza kujikwamua katika hali fulani fulani ambayo upo nayo. Nataka nikufundishe katika maisha. Ukitaka utembee na baraka za Mungu, unataka Mungu akuwezeshe, unataka Mungu akupiganie, lazima ujue jambo hili la zaka, lazima ulifahamu. Ndio maana tunaweza tukajikuta tunamlaumu Mungu bila kujua vyanzo vinavyosababisha sisi tukakwama ni kwa sababu ya jambo hili linaloitwa zaka. Naamini vijana wengi tuko hapa ni wavuvi, naamini kuna wengine ni wafanyabiashara, hata kama sio wakubwa, hata kama ni wadogo wadogo. Yawezekana wewe uko hapa ni machinga, yawezekana uko hapa ni mpambanaji usiye na biashara, lakini ni mpambanaji unayepambana katika shughuli mbalimbali. Wewe ni mkulima, wewe ni mtu ambaye unahangaika hapa na pale. Sasa nataka ufahamu leo kumtolea Mungu zaka, kwa kuwa nafahamu wewe ni mvuvi uko hapa, ni mfanyabiashara uko hapa, ni mwajiliwa uko hapa, uweze kufahamu. Usipofahamu kumtolea Mungu zaka au usipojishughulisha na kumtolea Mungu zaka, utaona kwamba ni fursa na ni amani, kumbe haujui kwamba unaendelea kujikwamisha. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio hilo ambalo naliona, mtu anaweza kukaa hata miaka 20 hafikirii wala hata wazi kulipa zaka, akiona kwamba ni hali ya kawaida kwake na wala haimsokoti, akijua wazi kwamba yuko sahihi. Sasa leo nataka nikufundishe ili utoke katika huo usahihi unaouona kwako ni sahihi, ujue wazi kwamba unajikwamisha wewe mwenyewe juu ya mambo fulani fulani, kwa sababu ya kutokumtolea Mungu zaka. Ndiyo maana unapitia katika hali ngumu hiyo ambayo unaipitia sasa, kwa sababu ya kutokumtolea Mungu zaka. Na ndiyo maana unapita katika wakati mgumu, mambo yako yanazidi kuwa magumu, mikakati yako inazidi kuwa ngumu, ni kwa sababu ya kutokujua kumtolea Mungu zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Usibaki kulalamika kwamba hali ya uchumi ni ngumu. Inawezekana hali ya uchumi ikawa ni ngumu, lakini kuna baadhi ya mambo fulani yakawa yamekwama katika ulimwengu wa kiroho. Na njia mojawapo inayosababisha ukwame ni kwa sababu ya kutokujua wajibu wako wa kumtolea Mungu zaka. Ndiyo maana mikakati yako haisongi, mipango yako haiendi. Hata kama ukibahatika kwa neema ya Mungu kupata kiwango fulani, lakini bado huyatimizi yale ambayo ulikuwa ukiyakusudia. Ulikuwa unakusudia. Na hata kama pengine wewe ni msomi, yawezekana ukawa na ukabaki katika hali ngumu ya kiuchumi, ukabaki kuwa katika hali ngumu ya nafasi ulionayo, bila kujua kwamba kitu kinachoweza kukutoa kutoka katika nafasi fulani ukaingia katika nafasi nyingine ni kwa sababu pia ya ulipaji wako wa zaka. Ni utoaji ambao umeanza tangia kipindi cha Agano la Kale, na hiyo unaiona katika kitabu cha Nehemia sura ya 13 na ule mstari wa 2. Tumsifu Yesu Kristo. Nehemia sura ya 13 Na ule mstari wa pili. Nehemia 13 na ule mstari wa pili. 13 na ule mstari wa pili. Kwa sababu Nehemia sura ya 13 na ule mstari wa pili anasema, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali Nehemia sura ya 13 anasema, sorry, Nehemia 13 mstari wa 12 anasema, ndipo Yuda wote walipoleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Kwamba Mungu alipochagua Walawi, watu ambao watamtumikia Mungu katika nyumba yake, ilifika mahali wale Walawi walikosa chakula, na baada ya kukosa chakula wakatawanyika, kwamba tuweze tukaifanya kazi ya Mungu alafu tunalala na njaa. Na ndipo hapo ambapo waliacha kumsifu Mungu, walitawanyika, wengine wakaenda kuanza kulima, wengine wakaenda wapi. Na ndipo Nehemia sasa alipoweza kuwakusanya, Mungu akamwambia wakusanye, warudishe, alafu waambie wana wa Yuda, waambie Waisraeli wote kwamba wamtolee Mungu zaka kama fungu la kumi katika mapato yao. Mwenye mifugo atoe fungu la kumi katika mifugo yake, mkulima atoe fungu la kumi katika kilimo chake, mvuvi atoe fungu la kumi katika shughuli zake, mfanyabiashara naye kadhalika vile vile atoe. Na ndipo hapo ambapo Yuda wote wakakusanya fungu la kumi wakalipeleka katika nyumba ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe zaka ulikuwa ni mpango wa Mungu, na ndio maana hakuna duniani kote, hakuna dunia yote, makanisa yote yasiyofundisha habari za zaka. Kumbe zaka ni fungu la kumi unalolitoa. Kumbe zaka ni amri ya Mungu mwenyewe ambayo Mungu ameiamuru yeye mwenyewe kwamba wanadamu wanapaswa kumtolea Mungu zaka. Lakini zaka ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Zaka ni nini? Zaka ni fungu la kumi unalolitoa katika mapato yako. Na ndiyo maana unasikia hapa wakulima walitoa, wafanyabiashara walitoa, wafugaji walitoa fungu la kumi. Kumbe zaka ni fungu la kumi unalolitoa katika mapato yako. Wewe ni mvuvi, umepata pesa katika uvuvi wako, Mungu anahitaji utoe fungu la kumi. Umepata 100,000, fungu la kumi ni shilingi 10,000. Ukipata 200,000, fungu la kumi ni shilingi 20,000. Umepata 500,000, fungu la kumi ni shilingi 50,000. Umepata 20,000, fungu la kumi ni 2,000. Umepata 1,000, fungu la kumi ni shilingi 100. Hilo ndo fungu la kumi ambalo Mungu anataka utoe wewe katika mapato yako. Ni mfanyabiashara unaingiza milioni, manake milioni fungu la kumi ni laki. Ni msomi uliyeajiliwa unapata 700,000, unapata 500,000, manake 50,000 ni fungu la kumi. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndivyo Mungu anavyotaka wewe utoe. Na utoaji wa zaka sio ombi, manake ni amri ya Mungu mwenyewe. Kitu ambacho ni amri hakipingwi, ni kitu ambacho ni kutekeleza. Manake Mungu anataka utekeleze, na usipotekeleza manake madhara yake yapo na nitayafundisha. Fungu la kumi ni agizo la Mungu mwenyewe. Kwa kuwa unapotoa hivyo, hilo ndo fungu la kumi. Torati 14 mstari wa 22. Torati 14 na ule mstari wa 12. Torati anasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yako ya mbegu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka. Usiache kutoa fungu la kumi. Kumbe utoaji wa zaka, zaka ni fungu la kumi linalotoka katika mapato yako, yawe ni ya shambani, yawe ni ya wapi. Umepata gunia 10, manake gunia moja sio lako, ni la nani? La Mungu. Umepata gunia 20, gunia mbili sio za kwako, ni za nani? Ni za Mungu. Una mifugo 20, manake mifugo miwili sio ya kwako, ni ya nani? Ni ya Mungu. Msifu Yesu Kristo. Hiyo ni amri. Hiyo ni Nini? Ni amri. Lakini unapotoa zaka kinafanyika nini? Na zaka inatolewa kwa kila mtu anayetafuta. Wewe ambaye tayari una uwezo wa kujitafutia fedha, maanake fedha yako unayoipata ni fungu la kumi. Ni dada uko hapa, una uwezo wa kujitafutia fedha na kuna fedha unazipata, fungu la kumi linakulenga. Ni kijana uko hapa, una uwezo wa kutafuta fedha na fedha unazipata, ni fungu la kumi. Na hili halina maana ya kwamba ni nani, ni nani, unatakiwa utoe fungu la nini? La kumi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini unapotoa fungu la kumi, kitu gani kinafanyika? Unapotoa fungu la kumi ambalo ni zaka, kitu gani kinafanyika? Moja, unapotoa zaka unawezesha kuwepo kwa chakula katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Na ndio maana Nehemia akaingia juu ya Yuda akakusanya fungu la kumi ili kiwepo chakula cha kutosha katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Na ndio maana zaka haitolewi wapi? Inatolewa katika nyumba ya nani? Ya Bwana, ili kiwepo chakula cha kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna swali linaweza ukajiuliza. Yamkini kuna mwingine anakuwa ni mgumu wa kutoa zaka kwa sababu anajua itaenda kulika. Lakini swali nasema unapotoa zaka ndo unaweka chakula cha kutosha katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Lakini swali linakuja, je, Mungu anatoka mbinguni kuja kula hicho chakula? Tunaulizana wa mama, wa baba, vijana, Mungu anatoka mbinguni kuja kula hicho chakula? Na kwa nini umeganda katika mawazo kwamba mimi siwezi nikatoa zaka, mimi siwezi nikatoa zaka, mimi siwezi nikatoa zaka, mpaka umuone Mungu ameweka mikono yake, nipe zaka mwanangu. Na Mungu hautakuja kumuona ng'o hata siku moja akasema mwanangu toa zaka. Anapitia watumishi wake wale wale ambao hawana afya nzuri. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, anapitia watumishi wake hao hao ambao unawaona ni lonya lonya, watu ambao hawawezekani. Kwani watu wa kwanza kupata habari kwamba Yesu amezaliwa ni wakina nani? Matajiri. Si wafugaji waliokuwa kondeni wanapigwa na umbu na baridi, lakini ndio watu wa kwanza kupata habari. Sasa kama wewe unashindwa kulitambua hilo, kwa nini unakuwa mzito? Sifu Yesu Kristo. Sijui kama naeleweka hapa. Unapotoa zaka, manake unawezesha chakula katika nyumba ya Bwana. Unawezesha chakula katika nyumba ya Bwana. Na hiyo zaka inagawanyika, italea nyumba ya Bwana kwa niaba ya watumishi wa Mungu, lakini pia kuwajali watoto yatima na wajane. Na ndio maana akasema kiwepo chakula cha kutosha katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Malaki 3 mstari wa 10. Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Mkanijaribu. Kumbe unapotoa zaka unawezesha nyumba ya Bwana kuwa na chakula. Lakini pia unapotoa zaka yako, mbingu zinafunuka ili kukuwezesha, zinafunguka ili kukuwezesha mahitaji yako. Unapotoa zaka unawezesha chakula katika nyumba ya Bwana. Lakini namba 2, unaifanya mbingu iweze kuachilia baraka katika maisha yako, katika shughuli zako, iweze kuachilia mapato yako unayohangaikia. Na ndio maana leo tunafika mahali tunamlaumu Mungu, mbona hali tunakuwa na hali ngumu? Kumbe unapotoa zaka unafungua baadhi ya milango fulani. Usije ukashangaa ni mama unapitia wakati mgumu, kijana unapitia wakati mgumu, baba unapitia wakati mgumu, mambo hayaendi. Usitafute mchawi. Mchawi wa kwanza jiulize, je, una mazingira kutoa zaka kwa moyo inavyostahili? Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafaka ya kuwatosha. Nijaribuni. Kumbe unaanza kuona la, kumbe mbinguni kuna madirisha. Kumbe yale madirisha yakifungwa, kila kitu kinaweza kikafungwa kwako. Nijaribuni muone, mnapotoa zaka mnafungua madirisha wapi? Ya mbinguni. Hayo ndiyo yanayokuwezesha.
Kilimo chako upate faida, biashara yako upate faida, uvuvi wako upate faida. Usipotoa manake anga imefunga. Anga imefanyaje? Imefunga. Na usipotoa kitu gani kinafanyika? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Usipotoa kitu gani kinafanyika? Yaani usipotoa zaka, mbingu zinatangaza wewe ni mwizi. Yaani hata kama ungepiga suti kutoka chini mpaka juu, ungekuwa ni daktari, lakini mbingu zinaona wewe ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Hey, umepiga mavazi yako mazuri, msauzi safi, lakini mbingu inakuona wewe ni nani? Wangapi ni wezi hapo? Onyesha mikono. Wangapi ni wezi hapo? Onyesha mikono. Ngoma nduloe. Lakini kama ukulipa zaka mwaka jana mpaka leo haujalipa, maana wewe ni nani? Sio mimi, ni Mungu anasema. Na Mungu hasemi yeye, anasema kupitia vinywa vyetu sisi wenyewe, watu ambao tuna afya ndogo ndogo. Tumsifu Yesu Kristo. Manake mbingu zinatangaza wewe ni mwizi, alafu mbili, mbingu zinatangaza laana katika maisha yako. Unaona vitu ambavyo unapotembea na laana kuna mafanikio hapo. Ndio tunaelezana kwa vijana. Vijana sisi ni wavuvi, vijana sisi ni wakulima, wamama hapa sisi ni wakulima na sisi ni wafanyabiashara. Unapotembea na laana kuna mafanikio? Alafu kesho utasema yani fulani fulani, yani mali zinapatikana katika mikondo hii. Nikuhakikishie tu, mali zinapatikana katika mikondo miwili. Mkondo wa kwanza ni mkondo unaowezeshwa na Mungu, lakini mkondo wa pili ni mkondo ambao unawezeshwa na Ibilisi. Na kama unapinga, rejea katika vitabu vitakatifu. Biblia inasema Shetani akamwinua Yesu mpaka juu ya kilima kirefu, akamwonyesha miliki zote za dunia, alafu akamwambia Yesu, nisujudie, kwa kuwa kila mtu anayenishujudia miliki za dunia na mali ninampa. Unaanza kupata majibu kwamba kumbe shetani ukimshujudia anakupa mali. Sasa wewe ambaye mali zako hutegemei shetani akupe, unategemea Mungu akupe, kanuni zake ndo hizi. Mungu hawezi kukupa kama mbingu zimefungwa. Na ndio maana leo tunakufundisha, ila hiki kitu kama unakiona kwako kifai, basi ingia kwenye mkondo wa kiibilisi. Na ndio maana utaona watu wenye mali walio wengi, yaani mtu ambaye mali yake ina mkondo wa Mungu hawezi akashindwa kumtolea Mungu nini? Zaka. Wala kanisani huwezi kumkosa. Lakini mtu ambaye mkondo wake ni wa kishetani, pesa zake anategemea matunguli tunguli fulani, huwezi kumuona hata zaka na kutolea. Hata kama angetoa zaka ni kwa kuungaunga. Hata kanisani utamuona na dendea dendea. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama naeleweka hapa. Kumbe kama unataka Mungu akufanikishe na hautaki mkondo wa kiibilisi ukupe mafanikio, kanuni yake ndo hii. Mbingu zinafunguka kwa sababu ya kutoa nini? Zaka. Alafu mbingu zinajifunga na unahesabika mwizi. Alafu mbili, mbingu zinafunguka zinatangaza laana. Unapotembea na laana unadhani utafanikisha? Unapotembea na laana unadhani wewe ni dada uko vizuri utaolewa hapo? Utajikuta wanaume wanakukimbia. Mbona mimi wanaume wananikimbia? Mbingu hazijatangaza kuolewa kwako kwa sababu ya laana iliyoko mgongoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Malaki 3 mstari wa 8. Malaki 3 mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Allah. Kumbe kwa sababu ya kutokulipa zaka unaiba. Lakini ninyi mnanibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mumelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi naam na taifa hili. Ninyi mnaniibia na mmejaa nini? Laana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Muulize jirani yako kwa sauti, mwaka huu wewe bado ni mwizi? Muulize tena nisikie, mwambie jirani yako, mwaka huu bado wewe ni mwizi? Hey, usiwe mwizi kama Obed-Edom. Usiwe mwizi kama nani? Kama Obed-Edom. Obed-Edom, soma Biblia, Obed-Edom alikuwa ni mlevi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Obed-Edom alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Na Obed-Edom, Daudi akawaambia wale waliokuwa wakibeba sanduku la agano.
Akasema hii sanduku la agano lisiende kwenye nyumba yangu Yerusalemu kwa sababu linaua watu sana. Akaona Daudi hii sanduku la agano alipeleka kwa nani? Kwa Obed-Edomu, ambaye yule Obed-Edomu alikuwa ni mlevi, habari za zaka hana. Lile sanduku la agano likakaa mpaka kwa Obed-Edomu. Lilipofika Obed-Edomu akawaambia watoto wake, wanangu, ili sanduku tumeambiwa linaua, ni Mungu huyu. Sasa habari za unywaji hapa tupunguze, hatulipi zaka hapa, sasa tuwe tunalipa. Ile Daudi kule anasubiria kilio kitakachotoka katika nyumba ya nani? Ya Obed-Edomu. Kumbe Obed-Edomu hapa amefanyia mabadiliko, akasema tusinywe wanangu, tangia leo tuanze kutoa zaka wanangu. Lile sanduku la agano likakaa mwezi wa kwanza, Obed-Edomu na watu wake wakashindwa kufa. Mwezi wa pili Obed-Edomu na watu wake ni wazima. Mwezi wa tatu Daudi akapata taarifa, we Obed-Edomu, tumsifu Yesu Kristo. Obed-Edomu amebarikiwa. Obed-Edomu amebarikiwa, akasema amebarikiwa Obed-Edomu. Kwa nini? Ameacha kunywa, analipa zaka, sasa yuko vizuri. Biblia inasema na Mungu akambariki Obed-Edomu. Sifa Yesu Kristo.